Mtazamaji wa EATV saa moja, tupo na Chifu Kanduru ambaye ni chifu wa eneo hili lote la Tunduru. Ni mila na utamaduni wa maeneo haya ya mkoa wa Ruvuma kuwa na uongozi wa kichifu, na hapa tupo naye chifu amejaribu kutueleza wakati fulani uongozi huu wa kichifu umekuwa ukisaidia kusukuma maendeleo, kuhamasisha maendeleo katika maeneo haya, na unashirikiana vizuri kabisa na uongozi wa serikali uliopo katika eneo husika kuhamasisha na pengine wakati mwingine kuonya na kutoa tahadhari. Lakini ametudokeza ya kwamba hapa yanatokea majanga kama njaa, magonjwa, basi wao kama machifu na wasaidizi wake ambao wameitwa mamwinyi hukaa na kuangalia ni kwa namna gani balaa hilo linaweza likaepukana na hilo eneo.
Uongozi wa uchifu unasaidia sana, inamsaidia DC, inamsaidia kiongozi yote ambaye tumeletewa na serikali. Chifu anafanya kazi zile ili kuhakikisha nchi yake inakwenda kwa amani. Anasaidia kusukuma na anasaidia kupita kiomba kwamba nchi yetu isiingie furugu yoyote. Nchi yetu imeingia njaa, tunaleta kiombo. Nchi yetu magonjwa mengi, tunaitana, tunafanya kiombo. Nchi yetu mvua inakuwa matatizo, inanyesha sio kawaida yake, jua kubwa, tunaitana, tunaleta kiombo, tunakuburiwa. Hivi karibuni tu tulikuwa Songea mkoani kwenye tambiko la machifu, wote tunalingana, tunakuwa letu moja na tunashirikiana, na hakuna tatizo.
Serikali ni kwa namna gani inatambua uongozi wa kichifu?
Serikali inatambua uongozi wa uchifu kwamba hawa inafaa kusaidiana nao, kwa sababu chifu naye ana watu katika nchi ile ambayo wanayo jali pale.
Inakuwa kwaje mpaka mtu anakuwa chifu? Anachaguliwa au anazaliwa ni chifu?
Hamna, kutokana imani yake, kuishi vizuri na watu, basi wale watu wanapendekeza kwamba fulani tumfanye chifu.
Sio kwamba unarithi.
Unarithi. Kama wazee wangu walikuwa chifu, akifa basi katika familia yake ile ni nani anaweza kutunza watu, basi ndio yeye anachaguliwa kuwa chifu.
Na wewe umekuwa chifu toka mwaka gani? Una miaka mingapi?
Toka niwe chifu na miaka zaidi ya 20.
Kutoka hapa katika kijiji cha Jakika kilichopo wilayani Tunduru mkoani Ruvuma, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa moja.